Kwa sababu mapepo yanawatii. Usifurahi kwa sababu unaimba kwaya. Usifurahi kwa sababu ni mchungaji. Usifurahi kwa sababu ni mzee wa kanisa. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Nataka nikukumbushe siku ya leo tena. Nataka nikuulize swali kwanza kabla ya kuendelea. Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Inawezekana unaabudu kwa mazoea. Inawezekana unajifariji kwa uimbaji. Inawezekana unajifariji kwa sababu kanisa lako linatoa mapepo. Inawezekana unajifariji kwa sababu kanisa lako lina vigae. Inawezekana unajifariji kwa sababu umefanikiwa. Lakini leo nakukumbusha, hayo sio ya kufurahia sana. Jambo la kufurahi ni kufurahi kwa sababu majina yetu yako mbinguni. Nataka nikukumbusha, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mwanakwaya unayeimba, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mchungaji unayehubiri, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Askofu unayeongoza, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mwimbaji unayeimba, mzee wa kanisa na shemasi, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Usifurahi kwa sababu kanisani wanabarikiwa sana unapoimba. Usifurahi kwa sababu unatoa mapepo. Usifurahi kwa sababu umepewa nafasi ya kuongoza. Usifurahi kwa sababu hapo ulipo umejenga jumba. Usifurahi kwa sababu una nguvu za kuinuka na kwenda kufanya kila kazi unayoitaka. Lakini furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Siku moja wanafunzi wa Yesu walipopewa nguvu kidogo, wakaenda, mapepo yalianza kuwatii na vitu vingine vilikuwa vinaachia. Hata wakati mwingine wakitaja tu jina la Yesu mapepo yanaondoka. Walirudi na kiwewe, walirudi wakina Petro wakiwa na furaha kwa sababu mapepo yanawatii. Yesu akawakataza, hayo sio ya kushangilia, hayo sio ya kufurahia, bali kitu cha kufurahisha ni kwa sababu tu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na kuacha na swali, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Au unajulikana tu kwenye kitabu cha mzee wa kanisa? Au unajulikana kwenye daftari la kanisa lenu? Au unajulikana kwenye daftari la kwenye kikundi, la kwenye kwaya? Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na hilo ndio jambo la kufurahia tukiwa hapa duniani. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ujumbe huu ni muhimu sana kwa kila mtu anayetaka kumwona Mungu. Ujumbe huu ni wa muhimu sana kwa sisi kama wapitaji. Na wamsaidie mwanamke huyu, msaidie baba huyu, msaidie askofu huyu, msaidie kijana huyu, msaidie mwimbaji huyu ambaye wakati mwingine yamkini amefarijika tu na uimbaji. Msaidie e Bwana ajue jambo kuu la kufurahia ni kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo Yesu tusaidie sasa, tusije tukajisahau kwa hali zote, iwe ni kwa mafanikio ya huduma, iwe ni kwa kutoa pepo, iwe ni kwa kufanikiwa katika hali zote, tusije hao tukakazia macho, bali tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Andrea, napatikana Mwanuzi Majengo, katika mtaa wa Majengo Mnadani, karibu na mto mmoja wa Mwanyahina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunakukaribisha katika ibada. Tumeanzisha huduma mahali hapa, tawi jipya. Ubarikiwe sana. Amen, amen. Kwa sababu mapepo yanawatii. Usifurahi kwa sababu unaimba kwaya. Usifurahi kwa sababu ni mchungaji. Usifurahi kwa sababu ni mzee wa kanisa. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Nataka nikukumbushe siku ya leo tena. Nataka nikuulize swali kwanza kabla ya kuendelea. Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Inawezekana unaabudu kwa mazoea. Inawezekana unajifariji kwa uimbaji. Inawezekana unajifariji kwa sababu kanisa lako linatoa mapepo. Inawezekana unajifariji kwa sababu kanisa lako lina vigae. Inawezekana unajifariji kwa sababu umefanikiwa. Lakini leo nakukumbusha, hayo sio ya kufurahia sana.
Jambo la kufurahi ni kufurahi kwa sababu majina yetu yako mbinguni. Nataka nikukumbusha, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mwanakwaya unayeimba, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mchungaji unayehubiri, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Askofu unayeongoza, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mwimbaji unayeimba, mzee wa kanisa na shemasi, hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Usifurahi kwa sababu kanisani wanabarikiwa sana unapoimba. Usifurahi kwa sababu unatoa mapepo. Usifurahi kwa sababu umepewa nafasi ya kuongoza. Usifurahi kwa sababu hapo ulipo umejenga jumba. Usifurahi kwa sababu una nguvu za kuinuka na kwenda kufanya kila kazi unayoitaka. Lakini furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Siku moja wanafunzi wa Yesu walipopewa nguvu kidogo, wakaenda, mapepo yalianza kuwatii na vitu vingine vilikuwa vinaachia. Hata wakati mwingine wakitaja tu jina la Yesu mapepo yanaondoka. Walirudi na kiwewe, walirudi wakina Petro wakiwa na furaha kwa sababu mapepo yanawatii. Yesu akawakataza, hayo sio ya kushangilia, hayo sio ya kufurahia, bali kitu cha kufurahisha ni kwa sababu tu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na kuacha na swali, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Au unajulikana tu kwenye kitabu cha mzee wa kanisa? Au unajulikana kwenye daftari la kanisa lenu? Au unajulikana kwenye daftari la kwenye kikundi, la kwenye kwaya? Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na hilo ndio jambo la kufurahia tukiwa hapa duniani. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ujumbe huu ni muhimu sana kwa kila mtu anayetaka kumwona Mungu. Ujumbe huu ni wa muhimu sana kwa sisi kama wapitaji. Naomba msaidie mwanamke huyu, msaidie baba huyu, msaidie askofu huyu, msaidie kijana huyu, msaidie mwimbaji huyu ambaye wakati mwingine yamkini amefarijika tu na uimbaji. Msaidie e Bwana ajue jambo kuu la kufurahia ni kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo Yesu tusaidie sasa, tusije tukajisahau kwa hali zote, iwe ni kwa mafanikio ya huduma, iwe ni kwa kutoa pepo, iwe ni kwa kufanikiwa katika hali zote, tusije hao tukakazia macho, bali tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Andrea, napatikana Mwanuzi Majengo, katika mtaa wa Majengo Mnadani, karibu na mto mmoja wa Mwanyahina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunakukaribisha katika ibada. Tumeanzisha huduma mahali hapa, tawi jipya. Ubarikiwe sana. Amen, amen.